Yeah, hello my people. This is TNN. Welcome to TNN. I feel the vibe of Nairobi. Now, today mazee tuko na amazing guest na tumekuwa naye pale recently tukisema kwamba tunarudi na part 2. Now, this is the part 2 of the story of last week about Kwegeka FM One Man Guitar. One Man Guitar, karibu sana.
Yes. Yes. How are you, brother?
I'm fine.
Bado nakuona kwa mitandao unaenea vizuri sana, na hiyo inanipea morali na moto kwamba lazima nirudi tena ndio ujue mambo mengi, ujue unajua tunasema mawe ya zamani haikosi.
Yeah, kabisa sema Mungu. Yeah. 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 Yeah.
Well, old is gold in short.
Old is cold.
Gold is gold.
Unasema old is cold.
Yale mengi nimeona naweza saidia mtu ingine.
Yeah. Yeah.
Yes.
So kwa muda ambao umekuwa kwa industry, umejua industry imekuwa ni kubwa, si ndio?
Yes. Kabisa.
Kabisa. So kwa industry hiyo la venye umekuwa, ni nini kile maybe umeona mahali ambacho unaweza sema hii nitapeleka mahali fulani?
Yes. Yes.
Umeona? Ama yeah.
Hii naweza peleka mahali fulani.
Yeah.
Okay, ile ujuzi niko nayo kwa mfano, apart from music, I'm also a drama teacher.
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
Kuwa drama teacher, I've been in so many schools ambako nimefunza vijana mambo ya drama, comedies, na wengi wameenda hata nationals.
Yeah. Yeah. Yes.
Kuna shule moja pale Nakuru Pipeline inaitwa Polytechnic, inaitwa Lions Hill.
Yeah. Oh, Lions ni shule kubwa sana hata mimi naijua.
Yes. Yes, nishawapeleka 2019, niliwapeleka mpaka nationals.
Yeah. Yeah, congratulations. Najua hiyo.
Yes, even 2020 they went up to, walikuwa number 3 nationals.
Yeah.
So ni kazi yangu ambako ile drama mi hupea vijana ni drama ya kuelimisha.
Yeah. Ni. Mhm. Yeah. Okay.
Kwa mfano drama mingi ambazo huwaga zinachezwa huwaga ni za kuchekesha, lakini sana sana mi huangazia zile drama za kuelimisha.
Yeah. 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 So kuelimisha.
Kwa sababu hiyo ujuzi nilipata year 2002 wakati tulikuwa tunafanya civic education the whole country.
Yeah. Yeah.
That's when people realized that the power of art can even bring revolution.
Yeah.
Wakati tulikuwa tunafunza mambo ya civic education, tulikuwa tunafunza through drama.
Yeah. Okay, hizo ni zama za hiyo wakati 2202.
Wakati ndio Moi atoke, kulikuwa ni kinyang'anyiro cha Uhuru Kenyatta na Kibaki the late.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ikawa sasa tunaelimisha watu so that they can make informed decision while they are voting.
Yeah. Yeah. Yeah.
So we had four issues to teach people, and the mode of teaching was drama.
Yeah. Yeah. Drama.
And I was contracted that.
So kupitia kwa drama,
Tunafunza watu ndio wa make informed decision.
yeah. Yeah.
Tulitumia mbinu inaitwa TFD. TFD inamaanisha Theatre for Development.
TFD. Okay, so ndio mahali Tete ilitokelezea sasa hiyo wakati.
Si ndio hiyo?
Yeah.
Sasa theater is all about drama acting.
Yeah, and everything.
Sasa we use that mode of drama inaitwa TFD, Theatre for Development.
Yeah. Yeah.
Theatre for Development kumaanisha kwamba tunafunza watu, unajua kitu ambao unaona inaingia ndani yako sana sana kuliko ya kusikia.
Mm-hmm. Ya kusikia by the way.
Yes, so tulikuwa tunafunza mambo ya constitution, governance, nationhood, na nationhood, na demokrasia.
Yeah. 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 Demo, so you mean you yeah.
Na demokrasia. So those four issues tunaweka clip moja inaongea mambo ya constitution.
Uh-huh. Yeah.
Watu wanajua constitution ni nini.
Yeah.
Ni utaratibu kupitia drama wanajua ni utaratibu wa uhusiano.
Kupitia drama. Yeah. Yeah.
Tunafunza mambo ya nationhood. Nationhood ni nini?
Yeah.
Ni zile hisia za kuwa raia wa nchi fulani ama mahali fulani.
Yeah.
Tunafunza mambo ya demokrasia ni nini? Demokrasia ni kuwa kuhusishwa katika uamuzi.
Yeah.
Kuhusishwa katika uamuzi.
Uamuzi wa jambo fulani nini na nini pale hivyo.
Yes. Na mambo ya governance pia tulifunza.
Yeah. Yeah.
Mambo ya governance ni ile utawala.
Yeah.
And people got very easily because of the drama we were using.
Actually wanasema whatever you see actually ndio whatever you get.
Unaget haraka kuliko ya kusikia.
Ya kusikia.
Yes. So we moved the whole this country with my group.
Yeah.
We were with some NGOs.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa na kina Clarion, Creco, ingine inaitwa well, they are there.
Yeah. Yeah. And
Center for Rural Research International, Legal Resources Foundation, and they are still there, but they were the main sponsors.
yeah. Yeah. They are still there.
They were NGOs.
Yeah. NGO during those days bado wangali saizi.
Tulisunguka hii nchi, lakini Moi alitusumbua sana, kwa sababu Moi hakuwa anataka watu waelefuke, ndio aweze kuwatawala vile anataka.
Yeah. Yeah.
So tuling'ang'ana na drama mpaka polisi wale wanatumwa kuja kutushika. Wanashindwa sasa tu tunashika na ni drama wanacheza.
Naona makosa.
Kumbe hii drama tunacheza inachochea kabisa, inafunza watu mambo ya undani sana.
Iko na undani fulani ambao ukiona hivi wanasema actually this is the content that we want.
Yes. So in short, nimekuwa nikitumia drama kufunza watu mambo ya kama kwa mfano ukimwi, mambo ya ukabila, hiyo, yes.
Yeah. Actually hiyo time yeah.
Na wakati unaongelesha mtu mambo ya kama mfano ukimwi, inakuwa ni gumu sana kumuongelesha, lakini ukiact wakati unachomoa condom unamuonyesha vile inavalishwa through drama, it's more easier to learn than telling, kusikiza.
Ndio. Yeah. Then kusikiza
Ukimwambia mtu anararua unavalisha ile huko chini, hapana, hawezi sikia haraka, pata haraka kama kuact.
unafanya hivi nini na nini, hapana, hawezi pata vizuri. Kwanza atakuwa na hiyo uoga, umeona?
Kuact, yes.
Yeah, exactly.
Sehemu hiyo ingine maybe inaweza kuonyesha mambo ya vile nafunza muziki.
Yeah.
Hiyo imekuwa ni drama ambayo ni part 1, and we will have a drama part 2.
Part 2. Part 2 is coming now. So guys, stay tuned.
Thank you very much.
Part 2 is coming just right now. So